Yamezidi au kwa sababu hali yangu, wanapandikiza chuki nisifanikiwe ndugu zangu.
Ah, ah, ah. Semeni. Ah, semeni mdogo wangu. Ah, naumwa kaka, naumwa sana mdogo yangu. Ah, nikikohoa hivi mwili wote unauma, nasikia uchungu. Ah, ah. Sara, naomba muangalie mdogo wangu Semeni, mwangalie sana, nampenda sana Semeni. Yaani kama nilivyokuambia mwanzoni kwa nampenda Semeni. Ah, ah. Na yote haya yamesababisha kuna mtu nilimdhulumu hati yake ya nyumba. Ah, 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 ah. Ah, nimekwisha mimwambajao. Ah, nimekwisha mimwambajao. Do. Na mtu mwenyewe anaitwa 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 ah, anaitwa Mpenda. Ah,
Maumivu yamezidi au kwa sababu hali yangu, wanapandikiza chuki nisifanikiwe ndugu zangu.
anaitwa Mpenda. Eh, eh.
Siwaoni marafiki sasa wamekuwa maadui kwangu.
Samahani, hapa ndo kwa Chota?
Mimi nilikuwa mzima wameniharibu future yangu.
Ndiyo.
Bila shaka wewe ndo mkewe.
Kwani ulivyokuwa naye huko akukwambia?
Dada, nimekuja kistaarabu, mbona kama una sharishari?
Wewe ongea kilichokuleta kisha uende.
Sawa, acha niongee kilichonileta. Ni hivi, nasikia una mtafaruku mkubwa sana na mumeo kwa sababu ya Vivian. Nimekuja kukupa taarifa ya kwamba Vivian hatembei na mume wako. Kwa hiyo hivyo vijugomvi ugomvi vyako hivyo wewe na mumeo hivyo, mkiwa mnagombana, usimshirikishe na Vivian, kwa sababu hahusiani kabisa na mambo yenu.
Kwa hiyo ni wewe ndio wakusuluhisha, mimi ndio yangu, si ndio hivyo? Niwe nagombana na mume wangu, niwe sigombani naye. Wewe inakuhusu nini? Halafu huyo Vivian namtafuta, nakupa hii kamwambie. Popote nitakapomuona, yani nitapomuumiza, atakuja kukwambia. Hawe anatembea na mume wangu, hawe atembei naye. Yani popote nitakapomuona nitamuumiza.
Huko unakofika sasa ni mbali, tena mbali hasa. Mimi nimekuja hapa kuja kukwambia tu kwamba Vivian hatembei na mume wako. Kama unaona mumeo ana wanawake ambao wanatembea nao, basi jitahidi kutafuta ili ujue ni nani na sio Vivian. Na hiyo kauli yako hiyo ya kusema kwamba ukikutana na Vivian kokote utamuumiza, naomba uiue sasa hivi yani. Sasa hivi yani. Kwa sababu nimekuja kistaarabu, unanichukuliaje sijui. Kwa hiyo hayo unayoleta hayo ya kwamba ukikutana na Vivian kokote eti ni unamtafuta Vivian, ukija kumfanya kitu chochote Vivian kwa sababu ya mume wako, yani fanya kwa Vivian, ila wewe utakutana na mimi.
Sasa ni labda nikuulize, wewe utanifanya nini? Kwa sababu kama mimi nikiamua kukuumiza, yani nakukunja namna yoyote utanifanya, hata kwa polisi wenyewe wataniacha tu. Tena naomba utoke. Na wewe Vivian wako kamwambie popote nitakapomuona namuumiza. Huwezi kunipangia mimi. Haya anatembea na mume wangu, haya atembei naye. Yani popote nitakapomuona, ama zake ama zangu. Kwenda nenda kwenu, usije nikakuumiza. Nenda.
Naenda, ila ikumbuke hii.
We binti, wewe mwenyewe usikuta unamtaka mume wangu afu unajifanya eti sio nafikia mkwenda kuna nitakuja kumza afu huyu chota huyu.
Fanya naitwa.
Luta, huyu ni nani yako?
Mamu. Oh, hujaniambia kama unakuja man. Na mbona namba yangu unayo man? Karibu.
Ulitaka nikwambie nisikufumanie na iko kijana mke chako? Eh?
Huyu mbona nilisahau kukwambia kwamba na binti mmoja hapa jirani ni huwa ananisaidia kazi ndogo ndogo man. Huyu mfanya kazi tu mamu.
Ruta, unasemaje?
Mfanya kazi wangu man.
Mimi ni mfanyakazi wako? Ruta, mimi ni mfanyakazi wako?
Ndiyo man.
Uko serious?
Niachie man. Afu kiwa unaongea mimi naongea na mamu wangu. Unanuka mdomo man.
Mimi tena nanuka mdomo leo hii? Dada, naomba nijitambulishe. Naitwa D, ni mpenzi wa Ruta Mani. Sijui unanielewa? Nasema ni mpenzi, elewa neno mpenzi wa Ruta Mani.
Oya man. Unaharibu vipengele. Mama.
Luta. Afu unanidanganya uso mpenzi wako. Kaacha nyumba ngapi mpaka aje hapa? Tena nawaona mkiwa mmetoka ndani, mnashikana mikono. Afu unasema eti mimi uso mpenzi wangu. Sasa sikiza nikwambie. Nimegombana na ndugu zangu, wazazi wangu hawaelewani na mimi kwa sababu yako wewe. Kuanzia leo tusijuane, mapenzi mema. Achana na mimi.
Mama. Acha aende. Mshenzi sana yule man. Nisikilize Di. Unajua huyu binti ana shobo sana. Unajua mimi ufundi Mungu alionipa. Wanawake wana
Vipi sasa, sinuki mdomo? Nanukia eh?
Wewe hujanielewa. Sijamaanisha una smell dark. Unanukia perfume mwanana, mahalula man. Wewe ni beauty sana man. Yaani wewe ndio umeteka moyo wangu Di man. Alafu una mauno man. Tugani?
Jamani.
Di. Mtoto wazuri man.
Bwana mimi sitaki bwana, wewe rudi nyumbani ujue.
Sirudi. Yaani popote unapoenda na mimi naenda, sirudi popote pale.
Mimi wewe mbona unapenda gubu kila siku hivi? Wewe unanionaje mimi?
Napenda gumu gani?
Uone kama unanizalisha njiani huku. Hivi unaelewa ninachokuelekeza? Jana mwenyewe umeshuhudia dhahiri shahiri kwamba tumeshindwa kula kwa sababu hatuna riziki. Wacha mimi nikatafute ili upate kula na wewe.
Kwani wewe una shida gani? Nimekwambia nakusindikiza kazini, tunaenda kufanya kazi yote. Shida iko wapi?
Wewe unaweza kufanya kazi ngumu wewe?
Naweza ndio.
Ni unataka lawama tu hapo wenyewe ushakuwa matatizo na ujauzito lakini unataka mtu akwambie.
Lakini nina shida kidogo. Bibi yangu amekuwa ana roho ngumu sana kwangu, hanipendi. Hivyo na mimi sitaki kabisa kumuona. Kwa hiyo mganga, nahitaji umalize ukoo mzima. Nimechoka kukaa na wanafiki. Na bibi yangu nataka afya haraka sana. Mariza, nahitaji kulisi ile nyumba. Kwa kuwa nyumba yake ni nzuri, basi nahitaji.
Pole sana mpenda, naona kuna wingu jeusi linakaribia kuleta mvua nzito. Mambo yamekwisha kubadilika tena, usipokuwa makini unakwenda kupoteza kila kitu katika utajiri wako. Pesa zote zinakwenda kupotea.
Mganga, tunafanyaje mambo yasiharibike?
Sawa, lakini shida ni moja. Kuna kitu inatakiwa ufanye. Inatakiwa mtafute Sara, ana ujauzito wa mzee Mugisha, na tena kabla hiyo mimba haijafika miezi 3 inatakiwa umpate, kisha uitoe hiyo mimba.
Mganga, unajuaje kama Sara na mimba Mugisha?
Mimi ndo kila kitu, na ndo maana ukaniamini, kwa sababu unaniamini. Najua kila kitu kwenye himaya hii.
Mganga, mimi kumtafuta Sara haitakaa iwezekana hata siku moja. Simtaki huyo binti na namchukia kweli kweli. Kwa hiyo masharti hayo ni magumu sana kwangu. Nitaanzaje mimi? Kwa hiyo mganga, badilisha masharti hayo. Nipe masharti mengine.
Mbwa anayekaribia kufa harufu yake huanzia kwenye paji la uso, na kipepeo mbishi huifuata maiti mpaka makaburini. Ndicho kitakachoenda kutokea kwako wewe, utakufa Mpenda. Sasa basi, kinachotakiwa Sara atafutwe, mimba itolewe, ndio uhai wako. Umenielewa?
Bolingo. Wewe Bolingo. Huyu atakuwa anakata gogo, harufu yake naipata kwa mbali. Bolingo. Kaka najua huko chooni kaka. Hii harufu yako naijua ya kukata gogo, toka. Bolingo. Bolingo toka chooni.
Acha kudhalilishana bwana.
Nilijua hiyo.
Sikia, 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 sikia. Usije ukafikiria kukata gogo labda ni vitu vya kipuzi. Ni starehe moja safi kabisa. Yaani ninapokuwepo humu nimekaa nimetulia, najadili mambo ya maana. Sasa wewe unaniitaita.
Kumbe wewe hauna akili. Sasa unajisifia mtoto wa kiume huko chooni unakata gogo, huna chainsaw. Hiyo imeendaje? Yaani imekaaje kaaje?
Umekaa vipi? Wewe lete maneno, maana nakujua ukija nyumbani hapa huna sera. Sema.
Sasa sikia nikwambie. Nimekuja hapa usoni kama na furaha ila moyoni kuna vuguvugu. Kuna kifukufuku kinanifukuta. Nimekutana na Mpenda live bila cheka.
Kwa hiyo umemuua?
Mate. Mbele. Nilikula banzi moja. Banzi linaitwa mbata mbata hata. Kwanza nikazunguka hivi advertise, nikaanza kuona mbele kiza, masikio sisikii wala nyuma sioni. Na kibaya zaidi au kizuri, amejua kwamba mimi and you ndo tulitaka tumuue.
Amejuaje?
Wewe na hilo ni swala la kuuliza. Siku tumeingia tu kwa tulitaka tumkamfinye. Tumeingia getini tumekutana na kile kijitu kifupi sijui cha Kongo si kizukule kimetutokea. Sasa yule pale mama atakosa mizukule ndani. Na kitu nilichogundua ndani ukutani pale sha ana TV ya asilia. Ametuona Bolingo Mandela wanataka wanifinye. Bwana wewe kauwasha moto yule mama nyie.
Hayo madili yako ya kuja nyumbani kuniletea madili yasiokuwa na maana. Mimi sitaki. Sijui tunaelewana ndugu yangu. Alafu nishaanza kuingiwa na uoga fulani hivi, alafu nimesikia kabisa uoga huo ukimuingia mtu kidogo siku zake zinapungua za kuishi. Kwa hiyo ndugu yangu, sitaki unipunguzie siku za kuishi. Mimi nataka nirudi kwenye happy happy yangu. Usinipe madili yako.
Hela yako upati.
Hela yangu iko pale pale. We!
Shoga yangu,
Niambie.
kilichonikuta leo ndugu yako, kujitoa kwenda kwa mwanamke wa chota. Dada, mbona aibu niliona mimi?
Wewe. Ah, niambie kilichotokea ni kitu gani?
Mimi nimeenda zangu pale kistaarabu tu na kwenda kumfikishia ujumbe kabisa kwamba shoga yangu mimi Vivian hatembei na mume wako. Kwa hiyo hivyo vijigomvi ugomvi vyenu hivyo wewe na mumeo kuhusu Vivian ungevistopisha. Dada, nilikomea hapo.
Akasemaje?
Mwanamke aliyatupa maneno, yalimtoka. Afu sijui kabila gani yule dada. Kama sio Mluguru yule dada, basi atakuwa Makonde. Maana anaongea sana.
Mimi sijali kabila lake.
Maana anaongea. Na kanituma nije nikufikishie ujumbe dada. Popote atakapokuona, ama zako ama zake. Sijui unanielewa?
Atanifanya nini?
Hilo mimi siwezi kulijua. Ila ni hapo utakapokutana naye.
Labda niseme kitu. Mimi sikumtaka mumewe. Ila yeye mume wake ndo kanifuata mimi kwa sababu kaniona mrembo, mtoto mzuri. Eh? Haya, anasema ama zake ama zangu mimi inanihusu nini? Na atanifanya nini? Eti, atanifanya nini? Basi labda nikwambie kitu. Mimi natoka hapa sasa hivi. Naenda mpaka kule kwake. Ili nikamuonyeshe huyo mumewe mimi sitembei naye.
Sasa hivi
Sasa hivi ninavyokuambia.
nyumbani kwake.
Kwake huko huko. Sababu mimi simuogopi. Labda anaweza akakufikishia wewe hizo taarifa akajua labda mimi nitamwandafia. Simwandafii.
Nisikilize nikwambie Vivian. Unajua kuna wakati mwingine unaweza kufanya kitu ukaona uko sawa, lakini baadaye unajikuta unajuta. Sio, unaelewa?
Kama kipi?
Hicho unachotaka kukifanya sasa hivi. Nimetoka kukwambia mwanamke ana jazba. Kumbuka kachukuliwa mumewe, hajui anayemchukua mumewe.
Unajipeleka huko.
Kwani mimi naenda Kishari? Siendi Kishari. Wala siendi kwa ugomvi. Ila atakavyonipokea na mimi ndo nitakavyopokea. Upo dada? Sina tabia ya uoga.
Narudia tena kukwambia, kwenye hili swala usikurupuke. Mimi nilikurupuka mwenzio, tena mpaka nilishindwa kujizuia, nikataka kugombana pale kwa watu.
We muoga.
Sawa, nashukuru kwa kuniona mimi muoga, ila ushauri wangu, acha kwenda kwake, fikiria kwanza, tutafute mbinu ya kumtengeneza huyu, sio kwenda kumfuata kwake. Mbona uelewi na wewe kama Mluguru?
Hela yangu iko pale pale. Tena sikiliza, tulikubaliana 50,000 ndio nilokupa pap, ukaniambia ili dili tukipiga piga unaniongezea laki. Sasa hiyo hela nyingine sitaki. Nataka hela yangu hiyo hiyo laki.
Kwa hiyo Bolingo, wewe hutaki pesa. Sasa pale yule mama anavyoonekana dalili sasa hivi tunaingia na mbinu mpya, tukwende tukamfinye. Tunafika pale, mimi tunatumia mfumo wa drone au zile kamera za CCTV kamera. Nasimama, unasimama mbegani kwangu, unapanda unachungulia pale. Hamna mtu, tunaingia tunavaa kininja, tunaficha, tunaacha vimacho tu. Tukifika ndani vichapu tu. Kazi imeisha.
Bwana sikiliza, usije ukaniona mimi bonge la bunyenye, boya boya fulani hivi. Yaani sijielewi elewi. Mimi najielewa. Yule mzee angekuwa anakutakia wewe heri, asingekupa michongo michongo ya kishamba namna hii. Yaani wewe mwenyewe ushtuki. Shtuka hata kidogo mara moja kuona hapa nachezewa kama mchezo. Wewe uone kama yule mzee anataka kukutoa kafara, uone? Anataka kukutoa kama alivyowatoa yule sijui Maluka ndugu yake, sijui dada yake, sijui nani, sijui kaka yake. Wewe kwa makini. Oh.
Sasa sikiliza. Nilichogundua kwamba wewe Bolingo una kaukula ndindi fulani hivi kana kuendesha. Na haka kaukula ndindi nikikuachia utachachuka. Yule mzee unapomuona Mugisha jinsi alivyo juu hadi chini, mvi nyeupe, mwili umezofika. Anaweza kumfinya mtu yule mpaka akafa kweli. Yule mama hawezi kumuua. Kwa ndio maana hii deal tukapewa mimi, na mimi nikaona kuna dada yangu fighter upo. Sasa nakupa michongo unakataa.
Bwana sikiliza, mimi hiyo michongo nimekwambia sitaki. Na hilo dili sitaki kabisa hata kulisikia tena. Sikiliza ndugu yangu, unakuja kuja hapo unanipa madili yako ya ajabu ajabu. Mimi si unaona mimi zoba. Yaani unataka manake mimi nisile wali, nisile ugali. Nikitembea tembea nisitafune tafune vikuku, nikaekwe ndani nikawe mzukule. Weka zao kubuya unga mwanzo mwisho. Shoboka.
Mame, we.
Sema mami hivyo hivyo.
Hamna noma. Wewe umekataa mchongo. Mchongo si umeona mchongo fake.
Sitaki, afu nimeshakushtukia mjomba. Nimeshakushtukia. Nimekushtukia ele well, vele well, vele well. Unanipiga piga vichenji vyangu kwa tatu. Tatu yenye hata yupo. Nimeshtuka. Naona mimi boya.
Kaijua. Kweli Tatu kaondoka. Sasa mimi nimependa. Kwanza umetumia elimu ya hali ya juu kuja kujua kwa nini Tatu ameondoka. Tatu kweli hayupo, na nikawa nakuficha ficha kwa sababu linalokwenda kutokea, mama yangu mzazi, linalokwenda kutokea ni jambo la fedhea na aibu. Bolingo Tatu kaenda kijijini kwao kumchukua Ngariba ili uje ufanyiwe tohara. Na kitu ambacho mimi nimeona kizuri ni sahihi, kwa sababu Bolingo unapata vihela, mimi nakuja nakopa kwako 50,000 laki narudisha. Na sasa hivi ndio maana nachelewesha chelewesha, kwa sababu wewe ukipewa pesa unawaza pombe. Hujawahi kwenda kujiwaza mwenyewe, ujiweke sawa mtoto wa kiume, usafishe mazingira. Pesa unayo. Nimemuuliza nesi wangu kwa simu, nesi, hivi kwani kusafisha mtu ni kuweka mazingira ya tohara safi shilingi ngapi? Na mtoto wangu sijatumia idea ya kusema ni wewe jitu zima, maana umekomaa.
Sasa sikiliza.
Akasema 45,000 tu.
Kwa unaongea hivyo ili majirani nini wanasikia. Afui, habari hizo mbona unapenda kuzingangania? Mimi ndugu yako. Mimi ndugu yako.
Zaidi ya ndugu.
Sasa mbona unaongea mpaka watu wengine? Yaani wewe lengo lako kunidhalilisha dhalilisha. Sikiliza. Mimi habari hizo nikitaka kufanyiwa kijijini kwa mama. Kama ulikuwa hujui.
Hiyo nimeipenda hiyo. Mimi ni zaidi ya ndugu yako. Na huko kijijini unakwenda kufanyiwa hiyo tohara, nipo kwa sababu utakuwa umefungwa kikanga, sijui kitengo anafungwa hapa kama mwali wa Kizalamu. Sasa mimi ndo nitakuwa yule mtu wa kukuimbia zile nyimbo kipindi unatoka mkoleni na unanema hivi. Nipigege. Lakini licha ya hivyo, ikitokea tumerudi mjini natangaza. Hiyo naiweka bayana, natangaza hadharani.
Kwanza sikiliza hizo story sitaki. Chana geti. Chana geti.
Naondoka.
Chana geti. Hapa sije tukaanza kurukiana samba soti bure. Naona kabisa unaongea vitu sivielewelewi.
Unajivunia.
Hamna kujivunia. Unajivunia nini?
Safi. Tusigombane, unajivunia. Unaona kwa sababu
Usije na madili yako mimi yasieleweka eleweka. Tena nisikilize, sitaki. Sitaki.
Maumivu yamezidi au kwa sababu hali yangu, wanapandikiza chuki nisifanikiwe.
Kisha wewe.
Shikamoo shangazi. Za saizi.
Nenda kazi azime. Haya. Nyie kunguru mmefuata nini hapa kwangu? Na mnataka nini hapa? Wewe tushamalizana.
Mwanangu nani Maruka amesha kwenda tayari. Wewe unafuata nini hapa? Au unataka je nilie tena kilio cha mwanangu aulizike? Puuzi wewe. Shetani wa mguu mmoja. Hata shetani yenyewe anakuogopa wewe mwanamke ulivyokuwa mbaya yani. Ha, na wewe Chakamuna umefuata nini hapa na wewe?
Shangazi, wewe unasikiza ndio tunachotuleta.
Alafu wewe nilikwambia uende shule. Unafuata tena na huyu mwanamke ili udange na wewe, si ndio? Unataka danga upata mimba. Na unataka udange upate nini? Madanga yanatoa bukujero. Wewe unadanga kwa shilingi ngapi mwanangu? Na tumekusomesha kwa milioni 8. Wewe mwana wewe, unachokitaka wewe. Kama sio mimba basi kilo moja inakuta hivyo wewe, kasoro mkia wewe. Haya, wewe. Unataka tena undugu, ulazimisha tena undugu na mimi? Sikutaki jamani, kwa nini? Unanifatafata, sitaki tena. Eh? Mbona unalana sana wewe mtoto wewe? Unaangalia familia yako hii, unaipenda yako? Ah, kilichokuleta nini? Hii seti yangu hii. Umeipata wapi wewe mbwa kasoro mkia? Umepata pia hati yangu wewe?
Aliyekutapeli ndo alionipatia.
Imemchoma. Nilijua tu lazima ataleta kitu changu. Sikuwa na haraka naye, sikumtafuta jamani, na umfikishie salamu zangu. Mwambie hivi, nina nyumba nauza milioni 20. Umeelewa? Aje achukue hati yangu aende nayo, ataniletea baadaye. Ila mwambie hivi, na bado hakijamchoma wala kikimchoma atakuja kutambaa. Umeelewa? Atakuja kunililia jina langu la utoto. Si umeelewa? Mbwa kasoro mkia wewe.
Lakini pia nashukuru sana kwa hicho ulichonifanyia. Maluka ni mwanaume ambaye nilikuwa nampenda kwa dhati. Nilikuwa nampenda sana Maluka. Ila uliamua kumloga na kumpa utaila hadi kupelekea kupoteza maisha yake. Na kingine, ukitaka kujua kuhusu hii mimba, huu ujauzito ambao nimeubeba.
Maumivu yamezidi au kwa sababu hali yangu, wanapandikiza chuki nisifanikiwe ndugu zangu. Siwaoni marafiki sasa wamekuwa maadui kwangu. Mimi nilikuwa mzima, wameiharibu future yangu. Maumivu, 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 maumivu,